Umwana atambutse aha araguhamagaye
Mtoto ampita hapa anakuita.
ngo Imana ngo iratubwiye ngo mushumba ngo mutambuke hano imbere tubasengere,
Eti Mungu amesema piteni mbele tuwaombee.
ngo ntukoze abana ngo isoni,
Eti tuaibishe watu
wamara ugapfukama,
na wewe unapiga magoti.
ubwo umupfukame we yamara akakujaho mu izina rya Yesu Kristo.
Na yeye anakuja anaanza kutingiza katika jina la Yesu Kristo.
Aho uyu kugize gutya azareka kuvuga ngo mu izina rya Yesu,
Huyu mwenye anakufanya atakosa kufanya katika jina la Yesu.
erega azabikora.
Sasa atayafanya.
Haguruka.
Hayaelewi.
Imana ishimwe ko muri abanyeshuri beza,
Na Mungu apewe sifa kwa sababu ninyi ni wanafunzi wazuri.
turi buvuge mukumva vuba.
Na tutanena na msikie kwa uharaka.
Ubutumwa bwiza bwa Yohana 16 n'umurongo wa 13 ni harya.
Injili takatifu ya Yohana mstari wa 16 na 13.
Uwo mwuka naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva ni byo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Byakozwe n'intumwa 19 n'umurongo wa mbere noneho n'uwa kabiri.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza na wa pili.
Apolo ari i Korinto, Paulo anyura mu bihugu byo haruguru, asohora muri Efeso, asangayo abigishwa bamwe. Arababaza ati, mwahawe umwuka wera mutangiye kwizera? Baramusubiza bati, ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje. Dusoreze urwandiko Paulo yandikiye Abakorinto ba mbere ibice 2 14 na 15.
Acha tumalizie kwa waraka wa kwanza wa Korinto kwa Paulo amewaandikia, sura ni ya pili mstari wa 4 hadi 15.
Ariko ibice 2 umurongo wa 14 15.
2 mstari wa 14 hadi wa 15.
Ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana, kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanukirwa mu buryo bwo mu mwuka. Ariko umuntu w'umwuka arondora byose, nyamara ubwe ntawe umurondora. Amen.
Amen.
Uwo mwuka ngo azabayobora.
Roho huyo atawaongoza.
Yesu arimo aravuga asezera abigishwa,
Yesu alipowaaga mitume,
ntiyigeze ababwira ngo amashuri azabafasha kuyobora.
yeye hajawaambia kama masomo yatawasaidia kuongoza.
Ntiyigeze ababwira ko ubumenyi buzabibutsa ibyo Yesu yavuze no kubigisha no kubabwira ibyenda kuba.
Yesu hajawaambia kwamba ile knowledge yenye watapata haitawasaidia kile watakuwa baadaye.
Ariko yarababwiye ngo uwo mwuka naza
Lakini amewaambia Roho
azabayobora.
atawaongoza.
Ko turaganira yuko itorero riri mu kaga,
Tunaongea kwa sababu kanisa liko kwa shida.
aho kuyoborwa n'umwuka
Badala ya kuongozwa na Roho,
hari ubundi bumenyi bwaje.
kuna ujuzi mwingine umekuja.
Abantu ko baragenda bakiga ku ishure,
Watu wanaenda wakisoma kwa masomo na baadaye
barangiza bakaza bakavuga,
na wanakuja wanaongea.
kubera yuko batayobowe n'umwuka, bagahura n'abandi badafite umwuka, bakabatera ubwoba.
Kwa sababu hawajaongozwa na Roho, wanapatana na wengine hawana Roho, wanawatishia.
Nari kubwira abantu ngo ibyo abantu baba bamenye ubu nyine
Nilikuwa nikiambia watu yale watu wanajua kwa sasa.
nabyize muri 92,
Mimi nimeyasoma 190.
abaye bazana iby'ubuntu nabyize muri 92,
Wale wanaleta mambo ya neema, mimi nimeyasoma 92.
kandi abaye babivuga bamwe bari bataravuka.
Wale wenye wananena kwa sasa walikuwa bado hawajazaliwa.
Ubwo se bamenye iki gishya?
Nini kipya wamekijua?
Ku ishuri baratubwiraga
Kwa shule walikuwa wakituambia
ngo uwaje gushaka ubumenyi
umekuja kutafuta ujuzi, atakuwa na ujuzi,
azagira ubumenyi, ariko ntacyo bizamufasha mu mwuka.
lakini hakuna usaidizi kwa kiroho.
Bakanakubwira ngo n'itorero ntacyo uzarimarira.
Hata kanisa Saidia chochote.
Uzariha ubwenge, uriyobore mu bwenge, nurigeze iriya rizakugora.
Utakuwa na ujuzi, uongoze kwa hakika. Ukifika huko mbele utakuwa na shida.
Kuko Yesu wenyine ubwe yaravuze ngo itorero rizayoborwa n'umwuka,
Yesu mwenyewe amesema kanisa litaongozwa na Roho,
kandi uwo mwuka akorera mu bantu.
na huyo Roho anafanya ndani ya watu.
Sema amen.
Sema amen.
Mwebwe mufite ibibazo
Nyinyi mko na shida
kubera ko
kwa sababu
iyo umuntu atazi Bibiliya
kama mtu hajui Biblia
azahura n'umuyisilamu,
wanapatana na Muislamu,
kandi ikintu abayisilamu bazababigisha, kubera yuko babigisha impaka,
na kile Waislamu wao wanawafunza, kwa sababu wao wanawafunza mambo ya kubishana, wanafunza Qur'ani,
baza babigisha Korowani, bakaba babigisha na Bibiliya kugira ngo bazamenye uburyo bahangana.
pia wanafunzwa Biblia ili wajue vile ya kubishana.
Noneho rero mwebwe mufite ibibazo, hariho abantu babigira guhangana,
Nyinyi mko na shida. Kuna wale wanasoma kwa sababu ya kubishana,
noneho bashika bagasanga mwebwe Bibiliya ntayo muzi,
wakapata nyinyi hamjui Biblia.
yagukubita icyanditswe kimwe bibiri
Akikupiga andiko moja mambili na unasema ni kweli ni hivyo,
akaba avuga ngo ni byo nyine, kubera yuko nta kindi afite cyo kumusubiza
kwa sababu hauna lingine lolote la kumjibu, anatoroka.
agahunga. Nimusome Bibiliya muze twigire hamwe, ariko ntitugiye guhangana.
Soma Biblia, kuja tusome pamoja, lakini si mambo ya kubishana.
Bibiliya iratubuza guhangana, Bibiliya itubuza impaka, ariko Bibiliya ntitubuza kuvuga ukuri dufite mu mutima,
Biblia inatukataza kubishana. Biblia inatukataza kubishana. Lakini Biblia haitukatazi kuongea ukweli tunao rohoni.
ntitubuza no kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Haitukataze pia kuongeza ukweli wa neno.
Abatayoborwa n'umwuka w'Imana ntibari mu kuri kw'ijambo ry'Imana.
Wale wenye uongozi na Roho Mtakatifu hawako kwa ukweli wa neno la Mungu.
Ejo twavuze ngo umwuka n'Imana,
Jana tumesema roho ni Mungu, hata tukaelezea.
turanabisobanura. Twari ahantu havuga ngo
Tulikuwa tumefika mahali panasema roho
mwuka afite imiterere nk'iy'umuntu,
yeye ana asili kama ya mwanadamu.
ni cyo gituma turi buze kwiga
Ndio sababu tutakuja kusoma
uburyo tugomba gukura mu mwuka,
vile tunaweza tukakua kiroho, kwa sababu
kubera ko umwana
toto
arizwa n'ubusa
yeye wanalia kwa bure, na yeye ananyamaza kwa bure.
kandi agahozwa n'ubusa, kandi umwana buriya womwiba
Na mtoto unaweza kumuibe, na unaweza kumuiba kumpea switi, na onyesha switi, unamtoa nyumbani na unampeleka.
kandi ukamwibisha ibombo, ukamwereka ibombo, ukamukura mu rugo, ukamutwara. Dufite abana mu gakiza turi buze kuvugana, bari mu gutwarwa na bombo
Tuko na watoto kwa wokovu, tutaongea na wao. Wao wanapelekwa na switi na wanatoka.
kandi bagasohoka. Hari ibintu ndaza ntinya kuvuga,
Kuna yale mtu anaogopa kusema.
kandi njyewe nanga umuntu uvugira hirya ndaze ngo tuvugane.
Mimi nakataa yule mwenye anaongea kando na akose kukuja tuongee.
Nza nkunda ngo abantu bakurikira bakagira ibyo banenga
Huwa napenda wale wenye kuna mambo yenye wanagairi, wao wanatuita tuweze kuongea.
baze baduhamagara tuvugane, bareke kuja kuvuga ngo Mudaheranwa ngo ibintu yavuze ngo sibyo.
Wakose kusema Mudaheranwa yale amesema si ukweli.
Nambamagare tuvugane.
Niite tuongee.
Niko gutinyuka kutanagira n'ubwoba.
Hiyo ndiyo kukuwa na ujasiri bila woga wote.
Twebwe twarezwe
Sisi tumelelewa,
tukabatizwa mu mwuka,
tumebatizwa na Roho.
Umwuka wera akadufasha tukaguruka.
Roho akatusaidia hata tukaruka.
Agahungu kigiye ahangaha aha hirya,
Kijana kenye kamesoma hapa hapa nyuma.
ni hehe
Ni wapi hapa?
none ngo araje tuyofata isaha ndimwe yo gupfukama ngo ariko arasenga.
Na amekuja, hawezi kapiga magoti sali moja.
Ntiyigeze aja mu butayu, ntiyigeze asengera mu mazi, ntiyigeze ahura n'umuyaga wo gushaka Imana, ntiyigeze ahura n'ibitangaza by'Imana ngo abibone.
Hajaenda huko kwa nyikani kuomba, hajaomba kwa maji, hajapatana na upepo kumtafuta Mungu, hajapatana na miujiza ya Mungu.
Nyabo
Wandugu,
uko muratitira ngo ibintu byaje,
mnatetemeka eti mambo ya hapo nini yamekuja?
ibiki byaje. Ariko ni igitangaza.
Ni maajabu.
Ubushize numvise umuntu umwe ayavuga,
Hapo juzi nimepatana na mtu akisema, nilikuwa nikifuata kwa YouTube,
nariko nkurikira kuri YouTube, aravuga ngo Imana ngo yamye ifata ibyaha,
Akasema Mungu amechukua dhambi,
Ngo abikura nko mu Bibogobogo, ngo yamabizamukana ngo ararenga mu Minembwe,
eti akayatoa kama vibogobogo. Akaenda akafika kama safari ya Minembwe,
ngo akarenga hirya ziriya za Rurenge,
eti akafika huko nyuma kama Rulenge,
hirya y'Irurenge ngo bari Imana ibitwara,
eti kama huko nyuma Rulenge Mungu akapeleka dhambi huko.
ngo none ngo turi mu kuja kubigarura.
Eti sisi tunaenda kurejesha dhambi.
Ibyaha biba hirya y'Irurenge, singira ngo ibyaha biba mu muntu.
Dhambi ziko nyuma ya Rulenge, si dhambi ziko ndani ya mtu.
Perezida wa hariya dutuye yaravuze ngo injiji ni izizi.
President wa huko kwenye tunaishi amesema wajinga ni wale wamesoma.
Ntawe mbwiye niko yavuze kandi nibyo.
Mimi sijaambia mtu yeyote na amesema hivyo na ni ukweli.
Ta haleluya nteye birababaje.
Mimi siwezi nikashauti haleluya hapo, yanahuzunisha.
Iri jambo rivuga ngo Apolo ngo ari mu ivugabutumwa, noneho ngo arangize ngo agere i Efeso, ngo asanga abigishwa baha bavuga ubutumwa, ngo bakamejeje umuriro wasaze bari mu ivugabutumwa, baha bavuga Yesu Kristo, ngo arangize arababaza ati
Hii neno inasema Apolo akiwa kwa Injili, alipofika Efeso akapata mitume wakihubiri Injili. Walikuwa kwa hali ya kunena Injili. Moto ilikuwa imewaka kwa sababu ya Injili. Walikuwa wakisema Yesu Kristo, na akawauliza
ese amakuru y'umwuka murayazi?
habari za Roho mnazijua?
Bari mu ivugabutumwa, bavuga ibya Yesu, ngo arababaza ati ese amakuru y'umwuka murayazi?
Walikuwa kwa Injili, walikuwa wakiongea habari za Yesu. Akawauliza habari za Roho mnazijua?
Batese umwuka murawuzi?
Akauliza Roho mnamjua?
Bama bamusubiza ngo n'amakuru y'umwuka ntiturayo.
Wakasema hata habari za Roho hatujajua.
Ntibitangaje abantu kuvuga ibya Yesu batazi iby'umwuka.
Haishangazi watu kwa neno ya Yesu na hawajui.
Si igitangaza ngo abantu banyeganyeza abantu batazi amakuru y'umwuka.
Haishangazi watu kutikisa watu na wajui ya Roho.
Aba bari abigishwa bari mu ivugabutumwa, niko Bibiliya yavuze.
Hao walikuwa ni mitume, walikuwa kwa Injili. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Ngo arababaza ati ese amakuru y'umwuka murayazi?
Akawauliza habari za Roho mnazijua?
Ati reka da.
Akasema la.
None ntibariho. Reka ibyanditswe ibi
Yule mwenye atabishana na mimi akuje nimuoneshe andiko tatu.
twese twarayize, si amashuri ntitwayize.
Sisi sote tumesoma, si ni masomo, si tumesoma.
Nuko ntimwumvise ko hariho abantu bashobora kuvuga ubutumwa batuzuye umwuka wera?
Ni hivyo. Si mmesikia kuna watu wanaweza hubiri na hawana Roho Mtakatifu?
Ibyakozwe n'Intumwa 19 n'umurongo wa mbere n'umurongo wa kabiri.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza na wa pili.
Umanutse hepfo abarambikaho ibiganza buzura umwuka wera.
Ukishuka chini akawekelea mikono wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ngo arangize arababwira ngo anava marsha nimugende mwivuga butumwa sa.
Akasema nendeni mkahubiri Injili.
Icyanditswe cya gatatu cyavuze ngo abantu ba kamere
Andiko la tatu imesema watu wenye wa mwili
ntibaze bamenya kurondora iby'umwuka.
wao hawawezi wakatambua watu wa kiroho.
Iyo tuvuga iby'umwuka ni ubufu kuri bo.
Tukiongea kiroho wao ni upumbavu kwao.
Iyo tuvuga iby'umwuka batwita abasazi.
Tukiongea kiroho wanatuita wazimu.
Iyo tuvuga iby'umwuka baza batwita injiji.
Tukisema ya kiroho wanasema sisi ni wajinga.
Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo abo banyamwuka abanyamubiri ntibaza babarondora, ntibashobora kubamenya.
Lakini neno la Mungu limesema hao wa kiroho, wale wa mwili hawawezi wakawatambue, hawawezi wakawajui.
Ariko twebwe twuzuye umwuka w'Imana.
Lakini sisi tumejaa Roho Mtakatifu.
Vile begenea sema amen.
Amen.
Iyo twitegereza tukateke tukareba iriya, tuzatumenya ibintu.
Tukichunguza, tunachunguza huko, tuna mambo.
Data yaduhaye ikintu gikomeye, wadusigiye umwuka wera,
Baba ametupea kitu cha ajabu. Yeye ametuachia Roho Mtakatifu.
ikintu gikomeye.
Ni kitu cha ajabu.
Nimugoroba twavuganye ko umwuka wera agira urukundo,
Jioni tumesema Roho Mtakatifu ana upendo.
umwuka wera agira ubushake.
Roho Mtakatifu anakutaka ama ni nzuri.
Cya gatatu, umwuka wera azababara.
Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anahuzunika.
Umwuka azababara.
Roho Mtakatifu anahuzunika.
Mwuka ni Imana.
Roho ni Mungu.
Imana izibabara.
Mungu anahuzunika.
Imana izibabara.
Mungu anahuzunika.
Umwuka wera azababara.
Na Roho Mtakatifu anahuzunika.
Kandi umwuka wera ntagaragara.
Na Roho Mtakatifu hawezi kuonekana.
Umwuka wera ababarira muri twebwe.
Yeye anahuzunika ndani mwetu.
Iyo twabonye ibidatunganye n'ibidakwiriye, ni twebwe tuze tubabara yuko umwuka wera ari muri twebwe.
Tukiona yale yenye stahili, sisi watu tunahuzunika kwa sababu Roho Mtakatifu yu ndani mwetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icyubahiro.
Umushumba ngo yari yababaye.
Eti mchungaji alikuwa amehuzunika.
Nzambabwira ndi sinje wababaye, umwuka yamerewe nabi.
Huwa nawaambia mimi sijahuzunika, Roho Mtakatifu ndiye amehuzunika.
Ubu nobabazwa n'abantu ngo ntibaje gusenga.
Kwa sasa naweza huzunika eti watu hawajakuja ku
Haya, Mudaheranwa.
La. Mudaheranwa.
Reka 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 reka.
La.
Ariko umwuka undimo ni usubabazwa yuko abantu bataje gusenga.
Lakini roho ndani mwangu, yeye ndiye anahuzunika kwa sababu watu hawajakuja.
Namara rero nkavugana n'abantu bakagira ngo ni jewe wayivuga.
Na mimi sasa naongea na watu, wao wanafikiria mimi ndio naongea.
Yandi bikunda.
Mimi haiwezekani.
Umwuka undimo iyo yababaye ni uzugaragaza bwa bubabare.
Roho ndani mwangu akihuzunika, yeye ndiye anadhihirisha huzuni huo.
Dusome.
Acha tusome
Abaefeso ibice 4 n'umurongo wa 30.
Waefeso sura ni ya 4 na mstari wa kwanza.
Se wa musomyi wacu arahari? Okay.
Yule msomaji wetu mwenye anasoma atusaidie.
Soma nshuti yanjye.
Soma rafiki yangu.
Rwandiko Paulo yandikiye Abaefeso
Waraka wa Paulo kwa Waefeso
ibice 4 n'umurongo wa 30.
sura ni 4 na mstari wa 30.
Yes. Haravuga ngo kandi ntimuteze agahinda Umwuka Wera w'Imana wabashiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa.
Timuteze umwuka wera agahinda.
Msisababishe Roho Mtakatifu kuhuzunika.
Umwuka azagira agahinda iyo yabonye ibidatunganye.
Roho Mtakatifu anahuzunika wakati ameona inastahili.
Muzi impamvu ibintu bikorwa ndi abashumba ndakaretsa.
Hiyo na yote.
Umwuka arambiye nkareka.
Roho ameacha.
Umwuka azagira agahinda
Roho wanahuzunika
iyo yabonye ibintu bitari byo.
akiona mambo yasiyokuwa sawa.
Umwuka azagira agahinda
Roho huwa anahuzunika.
akarira, azarira umwuka azarira.
Analia, Roho Mtakatifu analia.
Ndimo kwibaza ibintu biri mu gukorerwa mu nzu y'Imana mu buryo tutazatubabara.
Huwa nafikiria mambo yenye yanafanyika ndani ya nyumba ya Mungu vile hatuhuzuniki.
Ndimo kubiyoberwa.
Mimi siyaelewi.
Agahinda ntimuzi ko umuntu agira agahinda,
Najua mtu anakuwa na huzuni,
n'umwuka azagira agahinda.
pia roho anakuwa na huzuni.
Mwuka wera
Roho Mtakatifu
azatekereza.
wanafikiria.
Mwuka wera azatekereza.
Roho Mtakatifu anafikiria.
Ni Imana kubera ko azatekereza.
Ni Mungu kwa sababu anafikiria.
Nico gituma
Hiyo sababu
uzobanze wibaze ku muntu,
fikirie kwa mwanadamu.
iyo ukora ibintu bakabinenga
Ukifanya mambo watu wanagairi
kandi uzi ukavuga ngo ni umwuka wera,
na unasema ni Roho Mtakatifu.
umwuka wera ntaba yatekereje.
Wewe Roho Mtakatifu wako hajafikiria.
Umwuka wera ni Imana.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kubera ko ari Imana aratekereza, ndiyokora ibintu ngo abikore gutya gusa.
Sababu ni Mungu. Anafikiria wakati wa kufanya mambo, anasema niyafanye hivi.
Ukavuga ngo urafashwe ngo izi ndabo ngo zikandagire zizi.
Unasema kwa sababu Roho Mtakatifu umeshikwa na Roho Mtakatifu eti uharibu maua haya.
Indabo baguze nizo murabona ko ziteye ko gusa neza hano.
Maua wamenunua, mnaona zinasababisha hapa kukue vizuri.
Umwuka ngo arakubwiye ngo zikubite imigeri ngo zishite.
Eti Roho Mtakatifu anakuambia eti zipike teke.
Wewe uwo mwuka niyo banza ngo atekereze n'agaciro kazo.
Roho wako hawezi hata akafikirie dhamana ya hizi maua.
Mureke tubafashe ibintu twakoze mu makosa, mureke kubikora mu makosa.
Mwache tuwasaidie yale mambo mmeyafanya Msiyafanye tena kwa makosa.
Hari ibyo natwe twakoze mu makosa.
Kuna yale pia sisi tumeyafanya kwa makosa.
Birahari, birahari.
Yako.
Nza nibuka umunsi umwe twaranezerewe ngo mare ndondagira ku ntebe,
Nakumbuka siku moja tumefurahi, mimi nikakanyaga kwa viti,
ndazitondagiraho,
mimi nikapandia viti.
nta kintu cyavuyemo, ntawuzuye umwuka wera, keretse abantu kwikanga baha bahunga.
Kuna kitu kimetoka ndani, kuna yule amejaa Roho Mtakatifu. Watu tu wameshtuka wakitoroka.
None muzitondagire namwe twarasanze ntakirimo.
Na nyinyi murukie viti na tumepata hakuna kitu ndani.
Uvuge ngo reka ngo ubwo namwe mwazitondagiye ngo reka natwe, kandi ari amafuti.
Useme eti na nyinyi mmepandia viti na sisi, na ni makosa.
Ba data barahunze, barahunga kera ngo ntibiga,
Wababa wametoroka hapo awali wakisema hata hawatasoma.
bagahunga ngo ntibiga, cyangwa ntabyo bari bazi.
Hawakujua.
None tubwire abana bacu nabo ngo bahunge ntibige?
Tuwaambie watoto wetu watoroke wasisome.
Oya, nibige, nibaje ku ishuri.
La, ni wasome. Waende kwa masomo.
None rero ibyo twakoze nabi nimureke tubikosore.
Yale tumefanya vibaya, mwache tuyarekebishe.
Dusome Abaroma ibice 8 n'umurongo wa 6.
Acha tusome Warumi sura ni ya 8 na mstari ni wa 6.
Mwuka Wera azatekereza,
Roho Mtakatifu anafikiria.
azatekereza.
Anafikiria.
Yes. Abaroma ibice 8 umurongo wa 6.
Ye
Warumi 8.
Umutima wa kamere utera urupfu,
utera ubupfu.
ariko umutima w'umwuka
Ye,
Ndio.
uzana ubugingo n'amahoro. Amen.
ndaza gusoma hano.
Takuja kusoma mahali kwingine.
Umutima wa kamere,
Roho wa mtu wa kale,
umutima utari mu Mwuka Wera
roho yenye haina moyo yenye haina Roho Mtakatifu ni upumbavu.
utera ubupfu, ariko mwuka, umutima uri mu mwuka
Lakini roho nafsi yenye iko na roho
utera ubugingo, uzuzana ubugingo n'amahoro.
inaleta uzima na amani.
Subira usome Imigani 15 umurongo wa 28.
Soma tena Mithali 5:28.
28. Yes. Haravuga ngo umutima w'umukiranutsi utekereza icyo ari busubize, icyo ari
Iki
Nini?
busubize, ari
ari bugire gute?
Afanye nini?
busubize
Umutima wande
Nafsi ya nani?
umukiranutsi
w'umukiranutsi uzutekereza
Wa Mtakatifu. Unafikiria
icyo ari busubize,
icyo ari busubize.
kile atakachokijibu.
Aho
ariko akanwa k'umunyabyaha
Ndio.
gasesangura ibigambo.
kaza gasesangura iki?
Ibigambo.
Ibigambo.
Huwa kanatoa vimaneno.
Sesangura ibigambo. Ariko muzi abandi ibigambo bari mu kuvuga hanze.
Mnajua maneno wanarusha nje.
Nigeze kwinjira igihe kimwe mberutse hano, ninjiye mu rusengero,
Niliingia hapa wakati nilikuwa huku, nilipoingia kwa kanisa
mbona umupasitori umwe ambaye igipapuro cyanditseho ibibazo nk'umunani.
nikaona mchungaji ananipea karatasi yenye imejaa maswali kama 8.
Nuko arakimpa, ndamubaza ndetse niki?
Akanipea. Nikamuuliza ni nini?
Ngo iba nkusoma.
Eti soma.
Ndasoma, ngo ndangize, ngo namufasha ngo nkabisobanura.
Nikasoma. Nilipomaliza eti ninaweza msaidia nifafanue.
Ese nico canzanye,
Kamuuliza hii ndiyo imenileta.
naje kugusobanurira ibi.
Nimekuja kukufafanulia haya.
Kandi ni umuntu wabaye umushumba mbere yanjye,
Na tena yeye ndiye amekuwa mchungaji mbele yangu.
njyewe nari umwana ico gihe.
Mimi nilikuwa mtoto wakati huo.
Ndamureba, ndamubwira ngo ureke ibi bigambo.
Nikamwangalia. Nikamwambia acheni maneno haya.
Umutima w'umukiranutsi mbere yo kuvuga azatekereza.
Nafsi ya mwenye haki anafikiria mbele ya kutamka maneno.
Niyo mpamvu rero uza ubona umuntu avuga bakavuga ngo ese ngo yabanje gutekereza,
Ndio sababu ukiona mtu akiongea, watu wanasema amefikiria mbele ya kuongea.
ririya jambo avuze yaritekereje.
Hiyo neno ametamka, amefikiria kwanza.
Umutima wuzuye umwuka wera
Nafsi yenye imejaa Roho Mtakatifu.
Nicyo gituma Yesu yabwiye abigishwa, arababwira ngo iyo muhaye muja ntimugire ikibazo cy'ibyo muzosubiza,
Ndio sababu Yesu ameambia mitume, akamwambia muendapo msikuwe na wasiwasi ya kile mtakachokijibu.
ntimugire ikibazo.
Msikuwe na wasiwasi.
Igihe muzagera mu bibazo bababajije, nzababwira uburyo muzavuga.
Wakiwaswali maswali, mimi nitawaambia kile mtakachokijibu.
Nuko niko umwuka abayeho.
Hivyo ndivyo Roho anaishi.
Iyo umuntu ayobowe n'umwuka ntashobora kuvuga ibigambo.
Mtakiongozwa na Roho, yeye aweza kanene maneno.
Iyo agiye kuvuga umwuka azamubwira ngo reka.
Akitaka kuongea Mungu amwambia
Iyo ushaka gusubiza aza kuvuga ngo reka gusubiza.
akitaka kujibu anakuambia wacha kujibu.
Iyo bigeze aho kuvuga azavuga ngo vuga.
Akifika mahali pa kuongea na kuambia ongea.
Nicyo gituma Yesu yavuze ngo umwuka azabayobora.
Ndio sababu Yesu amesema Roho atawaongoza.
Se ko birumvikana?
Naeleweka?
Kandi ni uwacu twese,
Na huyo ni wetu sisi wote,
ni uwawe nanjye.
ni wako pia wangu.
Kandi gutunga umwuka wera si ukuvuga mu ndimi gusa,
Na kukuwa na Roho Mtakatifu si kunena kwa ndimi peke yake,
ariko kandi mugomba kuvuga mu ndimi naho.
pia mnapaswa mnene kwa ndimi pia.
Mwuka wera, ndangirize kuri iri mbone gukomeza tuvuga n'ibyo gukura.
Acha nimalizie kwa hii ndio tuendelee.
Mwuka wera azarakara.
Roho Mtakatifu anakasirika.
Hari umuntu wigeze kumbwira ngo ese ngo kubereka ngo nzanigisha ngo ngasa n'urakaye.
Kuna mtu amewahi niambia kwa nini unahubiri ukifanana kama mtu mwenye amekasirika.
Ndamwira ngo ntiwobimenye,
Nikamwambia huwezi ukajua.
kubera ko uri umunyamubiri ntiwobimenye ikiza kindakaza.
Kwa sababu wewe ni wa kimwili, hauwezi ukatambue kile kinasababisha ni kasirike.
Niyo Bibiliya ivuga mu Giswahili ngo hasira taka, kurakara kwejejwe.
Hapa ndio Biblia inasema hasira takatifu.
Kurakara kwejejwe.
Hasira takatifu.
Yesaya 63
Isaya
n'umurongo wa 10.
63 na mstari wa 10.
Mwuka wera azarakara
Roho Mtakatifu anakasirika kwa sababu ni Mungu.
kubera yuko ari Imana, Imana izirakara, kandi afite imiterere y'umuntu, umuntu nawe azarakara.
Mungu anakasirika. Pia ana asili ya mwanadamu na mwanadamu anakasirika.
63 n'umurongo wa 10. Yesaya.
63 na mstari wa 10.
Haravuga ngo ariko baragoma bababaza Umwuka Wera, bituma ahinduka umwanzi wabo.
Abari nduhinduka umwanzi.
Nani akageuka adui yao?
Umwuka Wera
Aho nije wayavuga.
Mimi ndio nasema hapo.
Wewe usome Igiswahili, ugisome. Shaka biriya Igiswahili ugisome, utaza gusobanura bakagira ngo ni ibyawe, uhasome.
Acha tusome Biblia ya Kiswahili tu, wasikuje kusema ni yangu.
Reka banza soze.
bituma ahinduka umwanzi wabo,
Ngo amare.
Na baadaye
ndetse ubwe arwana nabo, arwana
Agira gute?
akafanya nini?
nabo.
Reka basome Igiswahili. Nta ufite ijambo ry'Imana buriya Igiswahili.
Hakuna mtu mwenye ako na hiyo Biblia neno la Mungu, huyo ako na Kiswahili.
Ufite Bibiri ijambo ry'Imana naryo arisome. Twumve hariya aho kurwana.
Acha tusikie hapo kupigana.
Agatendo Umwuka Wera yakoze. Soma Igiswahili.
Biblia ya Kiswahili inasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho Mtakatifu, roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia,
Akafanya nini?
akawa adui, akapigana nao, akapigana na wao.
Akawa akafanya nini? Magomvi ikaanza, makofi.
Ingumi ziratangira.
Yes.
Yashinze nono. Ko murakina n'umwuka wa Yesu Kristo iyo ari mu muntu.
Mnacheza na Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu.
Mwayibonye bire ijambo ry'Imana? Risome.
Mmepata Biblia neno la Mungu.
Risome.
Haravuga ngo nyamara barangomeye,
Barangomeye.
Ameasi.
baramugomeye, barakaza Mwuka we muziranenge, bityo Uhoraho aba umwanzi wabo,
Baramugomeye. Muziranenge. Inde uhoraho agira gute?
Nani
aba umwanzi wabo,
Birahindutse abaye Uhoraho.
amekuwa Mungu?
Ngo agira gute?
arabagwanya, arabagwanya.
Akafanya nini? Ni nini?
I Burundi abahungu bagiye gusega ngo bashike ababandi barabatera,
Hapo Burundi wa vijana wameenda kuomba pia wakapatana na majambazi.
barampamagara bati baduteye,
Wakanipigia wakasema sisi tumevamiwa
batari koko turababona bari ku muryango.
na tunawaona wako kwa mlango.
Ni bangahe?
Ni wangapi?
Ngo ni batatu.
Ni watatu.
Muri bangahe?
Nyinyi ni wangapi?
Ngo ni batandatu.
Tuko sita.
Tuko mufitiye akili?
Hivyo mko na akili.
Abantu batandatu n'abandi batatu, mubanze murebe ko bafite imbunda,
Watu sita na wengine ni watatu. Angalia kama uko na silaha.
murebe ko bafite imbugita.
Angalia kama uko na kisu.
Bati bafite ibyuma.
Eti wako na machuma.
Ndababwira ngo ndaje, ariko mubakingurire.
Kawaambia naja. Lakini mwafungulie.
Nimumara mushira amatelefone yanyu hariya haheka,
Ndio muweke simu zenu huko mbali.
aho ndabye umwuka, nta haleluya, nta Bwana sifiwe.
Hapo hakuna kiroho, hakuna Bwana sifiwe, hakuna.
Aho ngaho tugiye kuja mu mbaraga.
Hapo tutakuja kwa nguvu.
Ariko mwama muborohera, mushira amatelefone mwabwire ngo muze muyatore, nta ndwano dushaka.
Mkuwe rahisi kwao, muweke simu hapo, mwambie mkujeni mchukua, hatuna magombe.
Nibamara kwinjira, nta haleluya, nta Bwana sifiwe, siyo yibagenzaga.
Wakiingia hakuna haleluya, kuna Bwana sifiwe. Si hiyo inawaleta,
Mubafate, nanje ndaje.
muwashike na mimi naja.
No. Babikora gutyo nyine ngo binjire, barafata ati turabafashe. Nasanze nyine nanje namanzana n'imodoka, mpamagaye umuntu duca mu kigobe tuzanye abapolisi, dusanga babafunze.
Wakafanya hivyo, wakawashika, na mimi nikapita huko Kigoto tukaleta, tukapata wamewafunga.
Mwuka azarakara akarwana.
Roho anakasirika, anapigana.
Kuriya wose usanga Bibiliya ibamwe ibisubizo byose. Bibiliya ndizivuga ngo nta ngo baje ngo nta ngo woza kwibwa ngo n'umujura ngo yinjire mu nzu ngo agusahura atakubosha amaboko.
Ukielewa Biblia kuna jibu zote. Biblia si inasema mtu aweza akakuja kuibiwa na mjambazi bila kufunga.
Siko Bibiliya izivuga. Ni ukuvuga ngo babanze
Mbele ni kukufunga, na wasipokufunga
batagufunze yo kwinjira.
anaweza ingia.
Hariho abakristo bamwe Yesu Kristo yazanye agakiza, ariko bari bakwiriye kugira bakabarebera, bakareba uburyo babagira.
Kuna Wakristo wamoja, Yesu Kristo ameleta wokovu. Sorry. Wangetafuta jinsi ya kuwafanya.
Ese umwuka kwakorera muri twebwe, Bibiliya ivuze ngo azarakara, ese niki kiri mu kuturakaza?
Roho Mtakatifu anafanya ndani mwetu, na vile imesema nini inatukasirisha, nini inasababisha tukuzini,
Niki kiri mu kutubabaza bashumba? Niki kituraje ishinga?
nini inasababisha tukose kusinzia?
Niki umwuka wera ari mu kugaya?
Ni yale Roho Mtakatifu anaongea,
Cyangwa umwuka wacu ndukibona ibintu bidatunganye.
ama roho wetu hayaone yale yenye hayastahili.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana habwi cyubahiro.
Uburyo dukura rero mu mubiri no mu mwuka.
Vile tunakuwa kimwili hata kiroho.
Ubusanzwe
Kwa kawaida
tuziga ibice bine.
tutasoma sehemu nne.
Kuva umwana avutse
Kuanza mtoto azaliwe
kugeza ku myaka 2.
kufika miaka 2.
Ndahahuza n'ijambo ry'Imana.
Mimi hapo nitaambatanisha na neno la Mungu.
Uyu mwana tumwita ngo ni uruhinja.
Huyu mtoto tunamuita mtoto mchanga.
Turabigarura rero mu ijambo ry'Imana. Ndabisoma muri Bibiliya.
Tutaangalia kwa neno la Mungu, hata nitayasoma kwa Biblia.
Nafashe kuva ku myaka 2
Nimechukua kuanzia miaka 2,
ndagenda nigijeyo mu bijyanye na psychology, aho hariho ikindi gice, ariko najanye ngeza ku myaka 14.
nimepanda nikafika miaka 14. Kuna ingine sehemu hapo nimeacha kwa psychology, wanasema huyu wanasema ni mtoto.
Uyu mwita ngo ni umwana. Ni umwana.
Mtoto.
Uwa mbere wavuze ngo ni
Mtoto mchanga.
umwana.
Mtoto.
Ndaza nzabihuza n'uburyo bwo mu buryo bwo mu mwuka mu bakristo.
Nitakuja
Kandi biri muri Bibiliya. Ndabisoma.
kuyaunganisha roho na iko kwa Biblia, nitasoma yako kwa Biblia.
Ndabisoma hariya muri Bibiliya. Birimo muri Bibiliya. Icya gatatu,
Sehemu ya 3.
Ni ukuva ku myaka 14
Anzia miaka 14
nageranije nigeza ku myaka 35.
nime hapo kufananisha nikafika 35.
Imyaka abo nabise ngo ni abasore n'inkumi.
Nikasema hao ni wavulana na wasichana.
Nimara ndaza kubisobanura muri Bibiliya.
Nitakuja pia kuyafafanua ama kuelezea kwa Biblia.
Igice ca gatatu,
Sehemu ya
iki gice cya kane
4
ni ukuva kuri myaka 35
kuanzia miaka 35
ukagenda ukagera ku myaka 80.
kuenda fika miaka 80.
Nabise abantu bakuze.
Nimesema ni watu wenye wamekuwa ama wakuu.
Karibu rero twigana ayo magambo.
Karibu tusome maneno haya.
Imana nigufasha tukazabana,
Mungu akitusaidia tukue pamoja,
uzamenya urugero rwawe.
utajua wewe uko kiwango gani.
Katusome rero
Cha tusome
ubutumwa bwiza, urwandiko rwa mbere rwa Yohana,
waraka wa kwanza wa Yohana.
tubanze dusomaho
Acha tusome hapo kwanza
ibice 4 n'umurongo wa 7.
4 na mstari wa 7.
Nza nanga gusoma hatagira ubwira ngo none nibyo nafashe byanje,
Mimi wasitaki kusoma ili watu wasikuje kufikiria ni yangu.
ariko reka mwene data dufashe.
Acha ndugu atusaidie.
Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 4 n'umurongo wa 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na mstari wa 7.
Haravuga ngo bakundwa, dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana.
Icyo nashatse gukuramo, ijambo rito nashatse gukuramo
Kile nimekusudia kutoa hapo
ni iri jambo rivuga ngo twabyawe n'Imana.
ni neno inasema tumezaliwa na Mungu.
Tubanze twumvikane ko twabyawe.
Tukubaliane ya kwamba tumezaliwa.
Kandi iyo umuntu avutse agirwa no gukura.
Na mtu akizaliwa yeye kuna kukua.
Umwana iyo avutse yitwa uruhinja, akagera mu rwego rwo kwitwa umwana, agakura akava mu bwana akitwa umusore cyangwa inkumi,
Mtoto akizaliwa yeye anaitwa mtoto mchanga. Anafika kiwango ya kuitwa mtoto. Na anakuwa anaitwa mvulana ama msichana mkuu.
akava muri urwo rwego akitwa umuntu muzima.
Na anatoka kiwango hicho anaitwa mtu kamilifu.
Icyo tubanze twemezanye ko twabyawe n'Imana.
Sisi tukubaliane sote ya kwamba tumezaliwa na Mungu.
Nitumara kwemezanya ko twabyawe n'Imana, mu gihe twizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza,
Tukishakubaliana ya kwamba tumezaliwa na Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, tumezaliwa na Mungu, tunaitwa wana wa Mungu.
twabyawe n'Imana, twitwa abana b'Imana, tugomba kugaburirwa,
Sisi tunapasha tulishwe,
tugomba kubona ibitugaburira,
tunapasha tupate yale ya kutulisha ili tukue, ili tukuje kufika kiwango inastahili kwa Mungu.
tugakura tukagera ku rugero rukwiriye. Mu by'Imana rero niko bitegerezwa kumera.
Hivyo ndivyo inastahili.
Ikibazo dufite rero uno munsi wa none, n'uwavutse, umwana wavutse agomba kubona umurera.
Shida tunayo siku za leo, na yule mwenye kuzaliwa anastahili kupata mlea.
Iyo uwo mwana iyo atarezwe akura nabi.
Huyo mtoto asipolewa anakuwa vibaya.
Subire misobanuro.
Acha nielezee tena.
Umwana iyo avutse akavuka mu buzima busanzwe, ntabona ababyeyi bamurera, uyu mwana iyo adapfuye agira amakura mabi.
Mtoto akizaliwa kwa maisha ya kawaida, akose wazazi wa kumlea, huyu mtoto asipokufa anakuwa vibaya.
Mu by'Imana rero iyo umuntu avutse akabura umurera akura nabi.
Kwa kimungu sasa, mtu akizaliwa na akose mtu wa kumlea anakuwa vibaya.
Urwandiko rwa Yohana wa mbere
Waraka wa kwanza wa Yohana
igice cya 5 umurongo wa 18.
5 na mstari wa 18.
Ngo tuzi yuko umuntu wese wabyawe n'Imana adakora ibyaha, ahubwo umwana Imana yabyaye amurinda kandi wa mubi ntamukoraho.
Okay, bicara. Nari nico nari kunkurikira gusa cyo kubyarwa, tubanze tucemezanyeho tucumvikaneho ko twabyawe.
Hiyo ndiyo nilikuwa nakusudia tuelewane sote ya kwamba sisi wote tumezaliwa.
Twige hejuru y'uruhinja rero.
Acha tusome mtoto mchanga.
Abaheburayo ibice 5 n'umurongo wa 12
Waebrania sura ni ya 5 na mstari wa 12
na umurongo ugere ku murongo wa 13.
fika mstari wa 13.
Tuganire hejuru y'uru ruhinja.
Ama tusome kwa mtoto mchanga.
Abaheburayo ice
Abaheburayo ibice 5 murongo wa 15, 12 guhera kuri 13.
Waebrania sura ni ya 5 mstari wa 12 hadi wa 13.
Yes. Haravuga ngo kandi nubwo mwari mukwiriye kuba abigisha, ubu koko mumaze igihe kirekire mwiga, dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana, kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata,
Yego. Ehe. Ye. Ye. Iki?
Nini?
abakwiriye kuramiza amata
Uramizwa amata ninde? Si uruhinja?
Kupewa maziwa si ni mtoto mchanga?
Ubu njye mfashe amata nkayanywa ntawavuga ngo yayandamije kubera ko nkuze.
Mimi nikichukua maziwa nikunywa, hakuna yule atasema mimi nimekunyishwa.
Uramizwa amata si uruhinja, si rwo uzaramizwa amata?
Yule anakunyishwa maziwa si ni mtoto mchanga?
Ese ko birumvikana?
Inaeleweka?
aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye, kuko unywa
Nushaka ureke, banza urekera.
Taka wachia hapo.
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja?
Umwana muto agirwa n'ibintu ibi,
Mtoto mchanga anadhirika kwa mambo mawili.
ni ukugaburirwa.
Ni kulishwa.
Uruhinja ruvutse
Mtoto mchanga akizaliwa na ajilishe.
rukigaburira, ari nyina ari se bomuhunga ko ari umuzimu,
Mama ama baba unaweza mtoroka, ataweza sema hii ni pepo.
bomuhunga.
Wanaweza toroka.
Umwana akavuka akiri uruhinja, hanyuma akigaburira.
Mtoto azaliwe na yeye ni mtoto mchanga na aanze kujilisha mwenyewe.
Dufite ikibazo rero, abantu bari mu kuvuka uwo munsi bavutse ngo reka bakore umurimo w'Imana.
Tuko na shida sasa. Watoto wanazaliwa hiyo hiyo siku wamezaliwa, eti wacha wafanye kazi ya Mungu.
Vuka none,
Mtu anaweza zaliwa aje leo?
ega no muri Bibiliya birabivuga.
Hata Biblia inaongea,
Bibiliya ivuga ngo nibaza guha umuntu inshingano,
inasema wakitaka kumpea mtu jukumu,
hari ibintu 15 bivuga umuntu kugira ngo ahabwe inshingano y'ubushumba.
kuna mambo 15 Biblia inasema mtu ili akuje kupewa jukumu.
Kandi ibintu 10 ntibishingiye mu by'umwuka, oya, bishingiye mu mubiri.
Mambo 10 hayahusiki na mambo ya kiroho. La, hayo ni ya kimwili.
Reka mbaheze ikintu kimwe.
Acha niwape jambo moja.
Biravuga ngo kugira ngo umuntu ahabwe inshingano zo kuyobora, ngo akwiriye kuba ari inyangamugayo,
Inasema ili mtu apewe jukumu la kuongoza, anapaswa kuwa yeye ni muungwana.
akwiriye kuba inyangamugayo.
Akuwe yeye ni muungwana.
Iby'inyangamugayo nta masengesho basabamo,
Uungwana hakuna maombi hapo.
nta kuvuga mu ndimi, oya.
Hakuna kunena kwa ndimi hapo.
Si umuntu uza urara mu masengesho cyane, ni umuntu uza wanga kugawa.
Si mtu mwenye analala kwa maombi sana. Ni mtu mwenye anagaidi kugaidiwa na watu wengine.
None umuntu uvuga ngo njyewe ngo abantu bangaye ntaco bambwiye, mwumva ko ari umwana.
Mtu akisema watu wakitaka wanigairie, huyo ni mtoto mchanga, kwa sababu yeye hajui chochote.
Umwana ni utazutinya kugawa kuko ntabyo. Dufite abandi nabo babaye impinja batakuze,
Tuna wengine wao wamekuwa watoto wachanga hawajakuwa.
nibo bariya Bibiliya yavuze ngo nariko ngira ngo muri abantu bazima mwogaburirwa ibyo kurya bikomeye,
Ndio hao Biblia inasema nilikuwa nikifikiri nyinyi watu wazima mkulishe chakula.
ngo kugeza n'ubu muracyari abana.
Hadi kwa sasa nyinyi ni watoto wachanga.
Dufite abana mu itorero kandi bitwa ngo ni abagabo.
Tuko na watoto kwa kanisa. Na wao ukiwaona wanamaanisha wao ni wanaume.
Mwe muri mu kugira ngo abana bari mu kunanira base babashaye,
Nyinyi mnafikiri watoto wenye wameshinda wazazi wao wenye wamewazaa.
agahangara asaka mura ngo ibyo uvuze ndabyanze.
Naambia baba yake hayo umeongea mimi siyataki.
Aha mu rusengero aha ni ho azananirwa kukubwira ngo ibyo uvuze ndabyanze,
Hapa ndio atakosa kukwambia hayo mmeongea mimi siyataki na yakataa.
ngo mushumba ngo amasaha ndaho ahayaja.
Eti mchungaji, hakuna mahali masaa zinaenda.
Yemwe amasaha ndaho azaja,
Hakuna kwenye masaa zinaenda.
isaha iyo igiye ntibigiye,
Si saa likienda limeenda.
ngo amasaha ni ayacu.
Eti masaa ni yetu, eti tutajua vile tutamanage.
ngo turamenya uburyo tuyajera. Bibiliya ivuga ngo abantu bica gahunda ngo muzabahane, niko Bibiliya ivuga.
Biblia inasema wale watu wanaharibu program muazibu.
Abantu bica gahunda kandi bica gahunda.
Wale wenye wanaharibu mpangilio wa program.
Umwana
Mtoto
avutse
akizaliwa
ntibamwigishe kuvuga
wasipomfunza kuongea hawezi akaongea.
ntiyovuga. Umwana batamwigishe kugenda
Mtoto wasipomfunza kutembea hawezi akatembea.
ntiyogenda. Umwana umufashe ukamushyira ahantu atumva bavuga
Mtoto mchukue mweke mahali hasikii watu wenye wana, atakufa masikio.
yopfa amatwi. Kandi ibyo mvuga ni ukuri.
Na hayo nayoongea ni ukweli.
None umuntu aravutse
Na kwa hiyo mtu amezaliwa,
yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, hanyuma abuza umwigisha kugenda, abuza umwigisha kuvuga, abuza umwigisha uzi ko kera bamuze bageze ngo uriya mwana ngo azayumva nabi,
amempokea Yesu kama Mwokozi, amekosa ile kumfunza kutembea, amekosa kumfunza kuongea. Hapo awali wazazi walikuwa wakisema huyu mtoto anaelewa vibaya, anakuwa na masikio mbaya.
ngo agira amatwi mabi, ariko akana karezwe
Lakini katoto kenye kamelelewa,
n'umubyeyi gusa azamureba akamenya ko amubwiye,
hata mzazi tu akimwangalia anajua mzazi amenena
yaravuze kuri amubwiye gutya.
hivi, ameniambia hivi.
Nawe umwana atarezwe ni ukurinda bakaza gufata ngo ese ngo wewe ngo ntiwayibona, ngo ntiwabona abantu,
Lakini yule mwenye hajalelewa atafika kiwango ya kuja kumshika eti waone watu.
kuraza abantu bahageze ngo ntahayabona abantu.
Utamfunza wakati watu wako hapo, eti hawaone watu.
Nitutarera ngo twigishe abana kuvuga, nibatambuka hano bazavuga dutangare.
Kama hatulei eti tufunze watoto kuongea, wakipita hapa wataongea na tushangae.
Umwana azayigishwa kugenda.
Mtoto anafunzwa kutembea.
Bibiliya ariko ivuga ngo ntimugende nk'imburabwenge, ngo mugende nk'abanyabwenge.
Biblia inasema hivyo, msitembee kama wapumbavu, tembea kama watu wa hekima.
Nicyo gituma Paulo yabwiye Abikorinto, arababwira ngo mugere ikirenge mu cyanjye.
Ndio sababu Paulo amwambia Wakorintho, akawaambia pigeni hatua kwa yangu.
Ntiyigeze ababwira ngo bagere ikirenge mu cya Yesu.
Hajawaambia pigeni hatua kwa ya Yesu.
Oya, yarababwiye ngo muze mukandagiraho nkandagiye,
Alikuwa akiwaambia piga hatua kwenye mimi nimetoa yangu, kwa sababu na mimi nimepiga hatua kwa ya Yesu.
ngo kuko nanjye nakandagiye mu kirenge cya Yesu. Muri iki kinyejana dufite abantu batubasha kubwira abakristo ngo bamukurikire,
Kwa wakati huu kuna watu hawawezi kuambia Wakristo wafuate,
kubera yuko nabo babona urwo rugero ntibararugeramo.
nao wanaona kiwango hiyo hawajafikia.
Hariho n'abandi bakristo abandi batoreberaho ngo babe icyitegererezo.
Kuna Wakristo wengine hawawezi wakaangalia ili wakuwe kielelezo.
Paulo ntiyigeze ababwira ngo bagere ikirenge mu cya Yesu.
Paulo hajawaambia pigeni hatua kwa ya Yesu.
Yarababwiye ngo munigane, murebe uko ndimo ndagenda, ngo kuko nanjye ndebera kuri Kristo.
Amewaambia nyinyi mniige, muangalie vile natembea. Hata mimi nimeangalia vile Kristo anafanya.
Tugomba kwigisha abantu bakatureberaho, abatabyumva nibagende bakurikira abo bumva.
Tunataka kufunza watu, watu angalie. Wale wenye hata kubali waende wafuate wale wanataka.
Ngo abakristo banshizeho ko baraja bapfuye.
Eti Wakristo wanaenda wapi? Wanakufa.
Aba bantu bose barashaka ukuri kuzuye, ariko ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Hawa watu wote wanataka ukweli kamilifu, na ni ukweli wa neno la Mungu.
Barashaka iki ijambo ry'Imana rivuga.
Wanataka kile neno la Mungu linasema.
Abana b'impinja ntitubagaburira ibibakwiriye, ariko tubarere.
Watoto wachanga tuwapee yale yanayostahili, lakini
Ibyo navuze narabibonye i Burundi.
hayo nimeyaona Burundi.
Ababyeyi babyaye umwana w'umuhungu mu bakobwa batanu,
Wazazi wamezaa mtoto kijana kwa wasichana watano,
ngo barangize wa mwana bakanga ko yicara hasi, bakaza bamusingirizanya.
na baadaye mtoto huyo walikuwa wanakataa asiketi chini. Walikuwa wanampeana.
Yaje bamukeneye, uyu akamusenga ngo ari kasi, uyu akamutora, yagira ngo arongera akamutora.
Huyu anamchukua, akikuja kutoka mwingine anamchukua, mwingine anamchukua.
Amezi abiri arashira, amezi atatu arashira, amezi atanu arashira, amezi atandatu arashira, umwana ntarakandagira hasi, ni mu mugongo, ni mu maboko, ni mu mugongo, ni mu maboko.
Miezi 2 inafika, miezi 3 ikaisha, miezi 5 ikaisha, miezi 6 ikaisha, mtoto hajakanyanga chini. Yeye ni kwa mgongo na mikono, kwa mgongo kwa mkono.
Umwaka ngo uze gushira, ngo ashire umwana hasi, ananirwa kugenda, ikimuga.
Mwaka walipoweka mtoto chini akashindwa kutembea, akakuwa kiwete.
Umwana atambusanga araguhamagaye
Mtoto ampita hapa anakuita.
ngo Imana ngo iratubwiye ngo mushumba ngo mutambuke hano imbere tubasengere,
Eti Mungu amesema piteni mbele tuwaombee.
ngo ntukoze abana ngo isoni,
Eti tuaibishe watu,
wamara ugapfukama,
na wewe unapiga magoti.
ubwo umupfukameho yamara akakujaho mu izina rya Yesu Kristo.
Na yeye anakuja anaanza kukutingiza katika jina la Yesu Kristo.
Aho uyu kugize gutya azareka kuvuga ngo mu izina rya Yesu,
Huyu mwenye anakufanya atakosa kufanya katika jina la Yesu.
erega azabikora.
Sasa atayafanya.
Haguruka. Ni kimwe mu rusengero umuntu umwe yari kwabwiriza,
Kati moja kwa kanisa mtu alikuwa akihubiri
ariko nyine aho narindi yari umukristo wacu.
na alikuwa ni Mkristo mshirika wetu.
None nkihashika baravuga ngo azi kubwiriza ngo gutangisha, ngo azi kuvuga ubutumwa abantu bagatanga.
Eti anajua kuhubiri watu na wanatoa.
Arabivuga ngo agera harambwira ngo pasteur
Akaongea, akafika akasema, pastor,
ngo wirukanke uva aho ugere hariya mu rusengero ku cyumweru.
eti ukimbie utoke hapa ufike pale kwa kanisa, na ilikuwa ni Sunday.
Ndamureba
Nikamwangalia.
noneho abantu bakavuga bati ngo none kutiruka.
Watu wakasema, mbona ukimbie?
Shitse no kuri n'Imana yamutabaye nuko nari umushitsi.
Mungu ndiye amemsaidia kwa sababu mimi nilikuwa mgeni.
Jewe kurambwira nje umuyobozi w'itorero ngo niruke mu rusengero.
Mimi kiongozi wa kanisa nikimbie kwa kanisa?
Basha
Ni vijana
muri mu gutinyuka kweri.
huwa mmetoka hofu sana.
Nguyu si nguyu mushumba
Ndio huyu mchungaji
kamuhamagara ngo
nimuite
ariko ubwo batwagiraga se bwo kubatinya. Ubundi se ukuye mu rusengero ahandi twasengeraga baratubona,
kwa nayo kuwaogopa? Isipokuwa kanisani mahali tulikuwa tukiombea wangetuona.
tukababwira ngo nibaje imbere bapfukame tubasengere.
Tuwaambie waende mbele wapige magoti tuwaombee.
Tubasengere iki?
Tuwaombee nini?
Nabonye akana kamwe kaza gasanga asaho yicaye,
Ona katoto moja akapata babake mahali ameketi.
twicaye mu nzu,
Tulikuwa tumeketi kwa nyumba.
kama kava mu iko.
Kaka mchapa kofi.
Ariko oya koma mwebwega ngo ni nurushe sinu yamukubise mu gutwi ise
Nyinyi mnafikiria ni kofi. Amemchapa kofi kwa masikio.
tamande se biracitse none mbese umwana byagenze ngo yaratese.
Akasema nini? Mtoto amekuwa. Eti yeye
Ariko n'ubu urwo rushi ndacyarwumva kandi sinje barukubise.
hata kofi hiyo hata kwa sasa na mimi sijachapa kofi hiyo.
Abahungu bazabakubita.
Vijana watawachapa.
Timwamona ko mwamuguma kubaha imisaya bazabakubita
Si mnaona mnawapea
machafu bazayakubita.
machafu, watachapa. Watachapa.
Bibiliya ngo mutoze abana indero bakiri batoya.
Biblia inasema funzeni watoto wakiwa wadogo.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mutoze abana indero ari batoya, mubigishe uburyo bwo kugenda, mubigishe uburyo bwo kuvuga bakiri bato.
Funzeni watoto wakiwa wadogo. Wafunze kutembea. Wafunze kuongea wakiwa wachanga.
Bibiliya ngo bazabisazana.
Biblia inasema watazeeka wakiwa nayo.
Kuja kugorora igiti akigorora kikiri gitoya, kuza gufata ihene ngo ayifate ayihebeba, ngo yayiretse ikarenga ahebeba nkayo.
Yule anataka kunyooshwa mti ananyosha ikiwa ndogo. Yule anataka kushika mbuzi anaishika ikilia.
Hey.
Iyo utayifashe ngo iri hafi ngo uzuhebeba nkayo. Kandi niko twageze Iyi hene yagiye wageze ugenda uhebeba nkayo nyine kugira ngo wumve ko na yo yoba nimba iri aho ngaho.
Usipoishika akiwa karibu unaanza kulia kama mbuzi. Mbuzi akienda unaenda ukilia kama mbuzi, usikie kama iko hapo karibu. Ni hivyo.
Niko byageze bigenda.
Kwa hivyo
Ese birumvikanye?
umeeleweka?
Twigisha abantu, tubahe ibibakwiriye kugira ngo bakure bazi iby'Imana, bakure bazi aho bava n'aho bagera.
Tufunze watoto, tuwapee yanayowastahili, ili wakuje kukua wakijua ya Mungu, wajue mahali wanatoka na mahali wanafika.
Tubahe ibyo kurya bibatunga, kandi tubabwire batwigireho, bafate umuco w'ababyeyi.
Tuwapee chakula ya kuwa, na tuwaambie watuige, wachukue tabia za wazazi.
Iyo bagiye kinyume natwe kandi tukabareka, tubahe urugamba.
Wakienda kinyume na sisi na tunawaacha, tukiwapea kazi ama
None se umwana uri kurabona ikindi azakora? Uruhinja rwokora iki?
mtoto mchanga atafanya kazi gani?
Se turi kumwe?
Kwa pamoja mvuge ngo amen.
Sema amen. Kubera ko kenshi sigaye nkora ari nk'inyigisho, hazabiye abantu batanezerwa za haleluya zitatse.
Wakati mwingi nikiwa kwa mafunzo, watu wengi huwa hawafurahi kwa sababu hakuna haleluya.
Nzoreba ninja kugera ku cyumweru nshiremo za haleluya.
Nitaangalia nikikaribia Sunday niingize haleluya.
Abana, ciciro cya kabiri,
Watoto, hiyo ni sehemu ya pili,
imyaka 2 kugeza ku 14.
miaka 2 hadi 14.
Aba bazi ibintu bibiri,
Hawa wanajua mambo mawili, takuja kuyaongelelea.
ndaza kubivugaho. Bazi gusa ko bababariwe.
Wao wanajua wamesamehewa.
Abana turabisoma muri Bibiliya, ibo bazi ko bababariwe, nta kindi.
Watoto tutasoma katika Biblia, wanajua wamesamehewa. Kuna jambo lingine, usiwaulize mambo la kuomba, kutoa, usiwauli.
Ntubabaze ibindi. Gusenga, gutangira Imana, ntubabaze mwobipfa.
Hata mnaweza mkafarakane na wao
Barahari, barahari abantu bazi gusa ngo barababariwe,
wako wao wanajua tu wamesamehewa,
kandi bakavuga ngo biryamire basinzire.
na wao wanasema acha tulale na tusinzie.
Gusenga babyita umuruho,
Kuomba wanasema hiyo ni mchoko,
bavuga ko ari ukugorwa, ari amagorwa.
wanasema hiyo ni utumwa, ni kuchoka.
Umwana azi icyo ngicyo ko yababariwe.
Mtoto anajua amesamehewa.
Icya kabiri, azi ko Imana ari se.
Cha pili anajua Mungu ni Baba.
Ndabisoma muri Bibiliya.
Tayasoma katika Biblia.
Bazi ayo magambo abiri.
Wanajua maneno haya mawili.
Ntukabagora ibindi, ntukababwira andi makuru.
Usiwasumbue kwa mengine, usiwaambie habari nyingine.
Nubabwira ibyo gutanga muzobipfa, nubabwira iby'amaturo muzobipfa, nubabwira ibya cumi muzobipfa.
Ukiwaambia kutoa mtakosana na wao. Ukiwaambia sadaka mtakosana. Ukiwaambia fungo la 10 mtakosana.
Kubera yuko bo bazi gusa ko Imana ari se, kandi bazi yuko bababariwe, ibyaha byabo byarababariwe.
Kwa sababu wao wanajua Mungu ni Baba, na wamejua kwamba wamesamehewa, dhambi zao zimesamehewa.
Abo ni abana.
Hao ni watoto.
Dusome
Tusome
urwandiko rwa Yohana wa mbere,
waraka wa kwanza wa Yohana
ibice 2 n'umurongo wa 12.
sura ni ya 2 na mstari wa 12.
Yes. Haravuga ngo ndabandikiye bana bato, kuko ibyaha byanyu mwabibabariwe,
Ye iki
Nini?
ibyaha byanyu.
ibyaha byanyu, ibo bazi ko ibyaha icara, bazi ko ibyaha byagize gute?
Dhambi zenu. Keti.
Byababariwe.
Wanajua ya kwamba dhambi zimesamehewa.
Nico abana bazi ibyo, kandi dutunze abantu bameze gutyo.
Ni hiyo. Watoto wanajua hili. Na tuko na watu wako hivyo.
Akakubwira ngo njyewe narababariwe, Imana ngo njyewe Yesu yarambabariye, ibyaha narababariwe.
Wanakuambia mimi nimesamehewa. Mimi Yesu amenisamehe. Dhambi nimesamehewa.
Ntumukoreho ku bindi.
Usimguse kwa mambo mengine.
Soma muri urwo rwandiko nyine,
Soma kwa waraka huo huo.
igice cya 2 n'umurongo wa 13.
Sura ni ya 2 na mstari wa 13.
Reka mbasome ni se kugira ngo reka mbasome, ni umurongo wa nyuma.
Acha nisome hapo, ni C. Ni mstari ya mwisho.
Ndabandikiye bana bato kuko mwamenye Data wa twese. Aravuga ngo abangaba bazi ko Imana ari Data wa twese.
Amesema na wanajua ya kwamba Mungu ni babao.
Ariko mbabwire rero, dore ikindi kizabakubwira.
Lakini niwaambie, ona jambo lingine itakuonesha wao.
Abakorinto ba mbere
Waraka wa kwanza kwa Wakorinto
13 n'umurongo wa 11.
13 na mstari wa 11.
13 umurongo wa 11, urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto ba mbere.
13, waraka wa Paulo kwa Korinto 13,
Haravuga ngo nubwo navuga indimi
Oya.
12,
13 umurongo wa 11.
13, 11.
nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto,
Aho
Ndio.
ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto.
aho hagararira
Simamia hapo.
umwana muto.
Mtoto mchanga.
Pawulo arandika avuga yuko abana hari igihe baba bameze uko avuze,
Paulo kasema watoto kuna wakati wanakuwa hivyo, amesema wanaongea kama watoto.
bakavuga nk'abana. Aravuga ngo nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto.
Nilipokuwa mtoto mchanga nilikuwa nikiongea kama mtoto mchanga.
Hariho imvugo y'abana, hakaba n'imvugo y'abantu bakuze.
Kuna msemo wa watoto na kuna msemo wa watu wakubwa.
Sinumva uburyo turi mu gutinya imvugo z'abana bato.
Sijue kwa nini tunaogopa msemo wa watoto.
Abantu bari bavuga nk'abana kandi bagateke.
Watu wakubwa wanaongea kama watoto.
Aravuga ngo nkiri umwana natekerezaga nk'umwana muto.
Nilipokuwa mtoto nilifikiria kama mtoto mchanga.
Hariho ibitekerezo by'abana, hakaba n'ibitekerezo by'abantu bakuru.
Na mafikra za watoto, pia kuna fikra za watu wakubwa.
Aravuga ngo kandi niyumviraga nk'abana.
Na nikisikia ama nikielewa kama mtoto.
Amen.
Amen.
Umwana agira uko aza yiyumvira,
Mtoto kuna vile anasikia, kuna vile anafikiria,
agira uko aza atekereza, agira n'uko aza avuga.
hata kuna vile anaongea.
Hariho imvugo y'abana, hariho n'ibitekerezo by'abana, hariho n'ibyiyumviro by'abana.
Kuna msemo ya watoto, hata kuna fikra za watoto, hata kuna mafikra ya watoto.
Urwo ni urwego rwa kabiri tugomba gusuzumiramo abo tuyoboye, tukaza tugenda tumenya ikigero cya buri muntu.
Hiyo ni sehemu ya pili. Tunapaswa tuchunguze wale tunaowaongoza. Tunaenda tukiangalia kiwango ya kila mtu.
Yavuga ukavuga uturiya ni umwana, yatanga ibitekerezo ukamenya ngo ni umwana,
Akiongea unasema huyu ni mtoto. Akipeana idea zake unasema huyu ni mtoto.
ukamenya ngo uyu ni umwana.
Unasema huyu ni mtoto.
Kandi ibyo ari byo byose uburyo bwo gucyaha umwana si nko gucyaha umuntu mukuru, kukemea,
Na vile ya kukemea mtoto si kama mtu mkubwa. Asante.
biratandukanye.
Ni tofauti.
Ariko se gucyahwa kuracyabaho?
Lakini kukemea bado iko.
N'isi yaratubujije,
Hata ulimwengu umetukataza, ama dunia.
isi kiratubuza.
Dunia imekataza.
Bimaze kwinjira mu mitekerereze y'abana,
Hata imeingia kwa fikra za watoto.
biraza bija mu mitekerereze y'abakristo.
Hata imeingia kwa fikra za Wakristo.
Umukristo akakubwira ngo ni uburenganzira bwanjye,
Mkristo anasema ni haki yangu.
sinumva impamvu mbuza kuvuga, sinumva impamvu mbuza gutanga ibitekerezo byanjye.
Sijui kwa nini mnakuja kusema. Sijui kwa nini mnazuia fikra zangu.
Wagira ngo uramubwira uti nyabuna nyabuna si icyo kuvuga.
Unamwambia nani hisi ya kuongea?
Bamuze bigeze ariko siko ngo bigeze, niko batwigishije.
Wazazi si kusema ni ndivyo wametufunza.
Bari baratubwiye ati mugashamburiya mugashamburiya habona.
Walikuwa wametuambia mkishika hizo pepo chafu kwa hadharani
Sinzi.
sijui.
None twebwe bidakorekeye ahangaha,
Lakini sisi kwa sasa kama haijafanyikia hapa hapa hapa,
ese ni ugushaka amanota?
ni kutafuta max.
Niba ari ugutabara, reka mbivuge gutyo, niba ari ugufasha umuntu, ntawumufashiriza iriya.
Je, kama ni kumsaidia mtu, simumsaidie kwake.
Umwana
Mtoto
azashaka ngo aboneke, aje imbere bamubone, bamuvuge.
yeye anataka ndiye aonekane, aende mbele, wamuone, wamuongee.
Imigani Abefeso, urwandiko rw'Abefeso 6 umurongo wa 4.
Waefeso 6 na mstari wa 4.
Kuvuga nk'umwana,
Kuongea kama mtoto.
Abefeso ibice 6 umurongo wa 4.
Waefeso sura ni ya 6 na mstari ni wa 4.
Haravuga ngo namwe base ntimugasharirire abana banyu, ahubwo mubarere,
Mugira gute?
mubahana,
Aho
mubigisha iby'umwami wacu, mubigisha
tugira gute?
Fanya nini?
iby'umwami wacu.
Ndiyo, tufunze watoto tukiwaadhibu,
Kwigisha abana tubahana, tubigisha iby'umwami Imana.
tukiwafunza yale mfalme Yesu.
Haje ijambo ryo guhana.
Kumekuja neno la kuadhibu,
Sibyo ngiye gusobanura, ariko bigomba kubaho.
siyafafanui haya, lakini anapaswa yakuwe
Ibyo guhana byavuyeho.
ya kuadhibu yameshatoka.
Ibyaha ndagira ngo nyine babijanye hirya y'ururenge.
Ni kama dhambi zimepelekwa huko nyuma ya rurenge.
Mwebwe muri mu kunezerwaga ngo twarabaretse, mwahuye n'isanganya,
Nyinyi mnafurahia kwamba tumewaachilia, mmepata ajali,
mwahuye n'ibibazo bitazaborohera.
mmepata shida zenye zitakuwa rahisi kwenu.
Bibiliya iravuga ngo nkunda ndamucyaha.
Biblia inasema yule ninayempenda ninamwadhibu.
Iyo mubona abantu baracecetse ntimukaza mubyishimira, si byiza.
Mkiona watu wamenyamaza, msiyafurahie, sio nzuri.
Pawulo arayandikira Abefeso, kandi aya makuru yabaye Yesu yaramaze gupfa,
Paulo akaandikia Waefeso, na hizi habari zimeenea wakati Yesu alikuwa amekufa, na Yesu alikuwa amezaliwa, alikuwa ameenda mbinguni.
Yesu yaramaze kuzuka, yaragiye mu ijuru. Iri jambo ni iry'ukuri.
Hii neno ni ya ukweli.
Umuntu ndazahanwa yavuze neza,
Mtu hajaadhibiwa akiongea vizuri.
umuntu ndazahanwa ari mu buryo bwiza,
Mtu haadhibiwi akiwa kwa usawa.
umuntu azahanwa yakosheje.
Mtu anaadhibiwa akifanya makosa.
None se uyu mwanditsi yabyandikiye iki?
Huyu mwandishi ameandikia nini?
Kandi Yesu yari yarapfiriye ibyaha akabirangiza.
Na Yesu alikuwa amekufa kwa ajili ya dhambi zetu na amemaliza.
Kubera iki yagarutse iri jambo ryo guhanwa?
Kwa nini ameleta hii neno ya kuadhibu?
Yesu ko yari yarapfiriye ibintu byose akabirangiza, abantu basubire bahanirwa iki?
Na Yesu alikuwa amekufa kwa mambo yote akamaliza. Watu waadhibiwe kwa nini?
Uyu yabivugiye iki?
Huyu ameongea kwa nini?
Uyu Pawulo si we wabivuze?
Huyu si ni Paulo ameongea?
Gutegeka kwa kabiri,
Kumbukumbu la Torati.
ihutegera mvuge iri jambo rimwe. Ese muracyakurikiye?
Enda kwa haraka. Bado mnafuata?
Biracyaye byumvikana?
Bado yanaeleweka?
Mwovuga ngo amen.
Tuseme amen.
Gutegeka kwa kabiri ibice 6 n'umurongo wa 6.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6.
Haravuga ngo aya mategeko
Aya mategeko ari ryo jambo ry'Imana,
ngutegeka uyu munsi
Sheria hizi na neno la Mungu.
aya mategeko ngiye kuguha uyu munsi
Sheria nitakayokupa siku ya leo,
ahore ku mutima wawe.
abanze ahore ku mutima wawe.
kae kwa moyo wako.
Mbere yo guha abantu ibintu, mbere yo kubwira abantu ibyo bari bukore,
Mbele ya kuwapa watu vitu, mbele ya kuambia watu yale watakayofanya, angalia kwanza kama yako moyoni mwako.
banza urebe ko biri ku mutima wawe. Iteka ryose nuvuga ibitari ku mutima wawe, ntacyo bizahindura abantu.
Wakati wowote ukiongea yale yenye yako moyoni mwako hayatabadili chochote kwa watu.
Ni ngombwa ngo bibanze bibe ku mitima yawe.
Kwanza yakuwe kwa moyo wetu.
Imana ibwira umugaragu wayo, iramubwira ngo iri jambo, aya mategeko abanze abe ku mutima wawe, hanyuma ngo namara kuba ku mutima wawe ugire gute?
Mungu akaambia mtumishi wake, akamwambia sheria hizi zikuwe kwa roho yako, baadaye kisha kuwa kwa moyo wako.
Kuri 7,
Uje ugira umwete, apana kuyabwiriza, uje ugira umwete wo kuyigisha.
Kuweni na bidii ya kuyafundisha.
Dutandukanye ivugabutumwa no kwigisha.
Tofauti ya uinjili na kufunza.
Aha.
abana bawe
Uje uyigisha abana bawe.
Funza watoto wako.
Aha.
uje uyavuga wicaye mu nzu yawe,
Nimuzuba mwicaye mu nzu uyigishe.
Funza mkiwa mkiketi kwa nyumba,
Aha.
nuko ugenda mu nzira,
Mubaye mugenda mu nzira yabigishe.
hata mkitembea njiani funzeni.
nuko uryamye,
Nuko mugiye kuryama yabigishe.
Wakati wowote mkaribia kulala funzeni.
nuko ubyutse.
Nuko mugize gute?
Na umefanya nini?
Iki kizamini ndico dutsinda.
Si hii mtihani inaweza tushinda.
None tukavuga ngo abana bari mu gusara,
Na tunasema watoto wamepata wenda wazimu.
ngo mudufashe dusengere ngo abana, ngo ntibyoroshe.
Tusaidie tuombee watoto, si rahisi.
Kugira ngo akabi gasekwa nk'ake.
Mambo mabaya wanachekelewa kama mazuri.
Bitunga uyu mwana wumve nawe ibyo nibyo agiye gusinzirana, ngo akayebayeba, ngo ndawuzi umenye yaza akaryamana kuyebayeba.
Huyu mtoto hayo ndiye atasinzia na eti kanazunguka. Yeye analala tu kuzunguka.
Niryo umwana aryamanye, kandi akana kama kagenda kababaye, akaba ari aryamana.
Hiyo ndiyo mtoto atasinzia nayo. Mtoto anaenda akihuzunika na alala na hiyo.
Ese nawe nuko nguko iwawe?
Pia wewe ndiyo hivyo kwako.
Mbona wewe nguna hasira, ukanakasirika kanakasirika, sio gateye gukasirika.
Ngo karakara. Singira ngo niwe watumye karakara.
Nigeze kubaza umwarimu umunsi umwe, ndamanditse ko umuntu azabona akana kagifite nk'imyaka 2 3 kakama gakubita igitutsi, waza ukibaza ico gitutsi kingana gutya ukagikuye.
Nimewahi uliza mwalimu nikamuuliza kwa nini tunaona kama mtoto wa miaka 2 anaongea matusi nzito.
Yamambwira ngo uzobirebera ahantu hatatu,
Akaniambia uangalie mahali patatu.
ngo uzoreba abaturanyi bako kana, abantu baturanye,
Angalia majirani ya huyo mtoto.
ngo cyangwa ngo birebere muri nyina cyangwa se
Uangalie kwa mamake ama baba yake.
ngo nuhebura ngo uzorebere muri sekuru.
Na ukikosa hapo angalia kwa babu yake.
Wewe utazuhumiriza, uri kurabona uzobyara abana bahumiriza?
Wewe haufungi macho ama utazaa watoto wenye wanafunga macho?
Wewe ntuzutanga, uzobyara abana batanga.
Vipi? Wewe hautoi, utazaa watoto wenye wanatoa.
Wewe ntuzunezerwa mu rusengero uko wa ugasa n'uwarakaye ngo watonganye, uzobyara abana bacangamutse bave he?
Wewe unakasirika tu, unakuja unakaa mtu mwenye amekasirika, utazaa watoto wenye wana furaha.
Paulo ntiyabwiye Timoteo ngo kwizera ngo kuri ngo ndi kuva muri nyoko, kuva muri nyogokuru.
Si Paulo ameambia Timotheo akamwambia imani iko ndani mwako, si kwa mamako ama ni kwa tate yako.
Aramwati si ukwawe, reka kwirata si ibyawe, biva muri nyogokuru, nibyo ibi ngibi uhaye ubona.
Akasema sio yako. Akasema usijisifu, si yako. Inatoka kwa tate yako, ndiyo hii unaona.
None se wewe uri kurabona uwo mwana bizava he?
Kwa hiyo wewe huyo mtoto itakuwaje?
Nta muntu urabona iryinyo ryawe uko wa nuko gusa.
Mtu hajaona jino lako iko hivyo tu.
None
Sasa utazaa watoto wenye wanacheka.
uzobyara abana baseka gusa nyine. Hari igihe umuntu azagira ibahati mbi ukabyara abana,
Kuna wakati jambazi mtaenda kuuliza Mungu imekuwa nini?
none umuntu akazasigara aja kubazimana. Ese mana, ese habaye ako shitani na yo
Shetani naye
usarire abandi baba zaifu bakagira abana amapepo ntabafata, umuntu agasenga agahwera abana.
wengine wadhaifu, watoto pepo zote. Mtu anaomba watoto
Yemwe iby'Imana kubitahura biragoye.
ya Mungu kuyaelewa ni vigumu.
Uwo byashikiye yihangane, bibaho, bibaho.
Yule imefikia yanakuwa.
Nanje baza basenga, ariko nyine ntibarasenga ngo mbone ko basenga aho nshaka ko bagera.
Na mimi wanaomba lakini hawajaomba nione wanafika ile kiwango nataka.
Hazaba iyo mbabaza ndiseme ko mwavutse imba mu cyumba bizabigenda gute ko ntazambona mugira nyine ngo
Mbona umezaliwa nikiwa kwa chumba ya maombi? Nyinyi mbona
ndimukaza muje muze mubishiramo imbaraga.
msikuwe mnaleta udhaifu, wekeni nguvu.
Nibwo buryo bwiza.
Hiyo ndiyo njia nzuri.
Naguze za Bibiliya nkagurira umuntu Bibiliya, undi nkamugurira Bibiliya, mwakire.
Mmoja namnunulia Bible nyingine.
Narababwiye ngo nzabaraga Bibiliya.
Nimewaambia mimi nitawapea urithi wa Biblia.
Ayo ni amasezerano twasezeranye, utazakurikira Yesu ninja gupfa nukuzamuga nti mbasigiye Bibiliya.
Nikikaribia kufa nitawaambia upea urithi wa Biblia.
Utazayitora agatora ibindi biramureba.
Yule mwenye hatachukua na achukue mambo mengine, shauri yake.
Shaka ko tuzahurira mu ijuru.
Mimi nataka tupatane mbinguni.
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja.
Twigisha abantu, batoza umuco, baha ibyiza, bibabwire mwicaye, bibabwire bagiye kuryama, bibabwire babyutse, bibabwire muhaye mugenda.
Tufunze watoto. Tuwafunze tabia nzuri. Wapee mazuri. Waambie wakiketi. Waambie wakikaribia kulala. Waambie wakiamka. Waambie mkitembea.
Uze umubwira uti Yesu yatugiriye neza, umubwire uti uku nguku tumeze ni Yesu wagize gutya, umubwire uti wavutse mu bitangaza by'Imana, tuze turya kubw'ibitangaza by'Imana.
Waambie Yesu ametufanyia vizuri. Mwambie hivi tulivyo Yesu ndiye amefanya. Umemwambia umezaliwa kwa miujiza ya Mungu. Tunakula kwa miujiza ya Mungu.
Ukubona twambaye neza ni Yesu wabikoze neza, ukubona dusa neza ni Yesu Kristo.
Ukiona tunavaa vizuri ni Yesu amefanya. Ukiona tunafanana vizuri ni Yesu Kristo.
Umwana umurememo Yesu, sema haleluya, ivugire Yesu.
Mtoto umbe Yesu kwako. Sema haleluya. Akuwe na Yesu.
Reka kubwira umwana ngo nza nkureba nkabona ngo kandi Ngo uku niko so yari ameze ngo.
Usiambie mtoto na tena hivi ndivyo baba yako alikuwa.
Ugiye ku byase
Unaenda kwa baba yake.
ngo se.
Eti baba.
Ise nawe akavuga ngo nyina.
Na baba yake naye anasema mama yake.
Akakana ukaza kama gaceceka nka nyina.
Eti akatoto na nyamaza kama mama yake.
Akana ko karashira mu mutwe.
Katoto kanaweka kwa kichwa.
Abana baza babika.
Watoto wanaweka.
Kamara ati mama, ati kwa nini baba anasema kera kababaje nyina. Nyina nawe akubwira ngo amusobanurire ati nuko tuzaduhuza, uko ntamenye kumusubiza.
Kanauliza kwa nini baba? Na anauliza mama yake, na mama.
Ati vile tunapendana na baba yako. Akama nawe yaje kumubwira ngule baba yako, ngule.
Anamwambia ngoja atujaso.
Abana twarabaribishije we.
Watoto tumewaharibu.
Ese ko birumvikana?
Yanaeleweka? Ndio.
Ejo tuzakomereza ku gice cya gatatu.
Kesho tutaendelea kwa sehemu ya tatu.
14 kugeza muri 35.
Miaka 14 hadi 35.
Umusore n'inkumi.
Huyo ni mvulana na msichana.
Icya mbere, umuntu ugeze muri iyo myaka azayiyemera.
Cha kwanza, mtu mwenye amefika kwa miaka hiyo anajisifu.
Ni abantu bazabiyemera.
Ni watu wanajisifu.
Kandi yahaye agenda azagira ngo nta wundi muntu bahuye kuri iyi si.
Akitembea nafikiri hakuna mtu anafanana ulimwengu huu.
Yemera.
Wanajisifu.
Icya kabiri, ntibakunda kugirwa inama.
Jambo la pili, hawapendi ushauri.
Abantu guhera kuri iyo myaka 15 ukamanuka.
Kuanzia miaka hiyo 15 shuka.
Kama ngo mama, ngo achana na mambo hayo.
Kwambia mama ati rekana n'ivyo bintu.
Achana na mambo hayo.
Rekana n'ivyo bintu.
Wewe kwa nini unakuja usiku?
Kubera iki uza nijoro?
Kwa nini unanifuata fuata?
Kubera iki kunkurikira?
Bana kufuata fuata? Wanakufuata fuata?
Baragukurikira.
Tweka twagize umugisha, twavutse igihe cyiza, tukabana na ba data na ba mama tukibaniraho.
Sisi tumebahatika, tumezaliwa wakati mzuri. Tumeishi na wababa na wamama, tunaishi hapo.
None mwebwe musigaye muja gufata utundi tuzu, ese utuzu baza batwita ngo
Nyinyi mnaenda kuchukua tunyumba tungine tunaitwa aje?
uturumu.
Inaitwa room.
Ni uturumu harya?
Ni hizo ni room.
Utu turumu tungutu.
Hizi room hizi.
Utu turumu, turiya turumu nitwo twazanye amajaribu.
Hizi maroom. Hii ndiyo imeleta majaribu.
Umuhungu ngo agiye gushaka akarumu, umukobwa ngo agiye gushaka akarumu, twamara uturumu tukaba uturumu.
Eti kijana anaenda kutafuta. Eti msichana anaenda kutafuta karumu. Na hizo room zinakuwa maroom.
Reka ndeke gukomeza aha ngaha, ariko
Acha nisiendelee hapa.
ngo nikuje mapema kufanya nini?
Nze kare gukora iki?
Uje kufanya nini?
Uze gukora uende nyumbani.
Utahe mu rugo. Ahandi ho kurakora iki?
Hapo kwingine unafanya nini?
Kwari uku nturi ku kazi
Si niko hauko kwa kazi?
gusa.
Hivi tu.
Twega yari inkoni ukaza saa tatu ababyeyi ba kandi ndakindi baba gukeka ukavuga ngo wa inkoni.
Sisi ilikuwa ni kiboko kuja saa 3. Hata kuwa nafikiria ingine lakini kiboko.
Ninde mwana w'ubu nyine wakubitwa inkoni ngeretse saha yashaka maneno na nyina.
Nani mtoto wa sasa mwenye anaweza chapa viboko? Isipokuwa baba anatafuta shida na mamake.
Turabaretse.
Tumewaacha.
Nitwe tubaretse se isi ndiyabatwaye hari ukundi tukigize.
Sisi tutawaacha ulimwengu umewabeba.
Ibyo rero biri hanze, ibyo abantu bari mu kuzana no mu nzu y'Imana, abo nyine bameze gutyo, kugira ngo uzomuhe umurongo, Ntibikunda.
Hayo nyako, hayo ndio watu hata wanaleta nyumbani Mungu. Hao wako hivyo ili umupee mwelekeo. Haiwezekani.
Bintu bitatu.
Mambo matatu.
Itangiriro 3 n'umurongo wa 6.
Mwanzo 3 na mstari wa 6.
Aba bakunda kurya ibintu byose.
Hawa wanapenda kukula mambo yote.
Aba kuva kuri iyi myaka kugeza kuri 35 bakunda kurya ikintu cyose.
14 hadi 30 wanapenda kukula vitu zote.
Cyose. Ndaza kubasobanurira uko kurya. Bakunda kurya ikintu cyose.
Nitakuja kuwafanua, wanapenda kukula kile chenye umewakataza, hicho ndicho watakula.
Icyo babujije ni cyo barya. Soma.
Soma.
Haravuga ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza,
Ye.
kandi ko ari icy'igikundiro,
Ye.
kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zaco arazirya.
Ye. Ye. Nuko.
Aho n'umugabo we, aho
Agira gute?
Akafanya nini?
Nawe ararya.
n'umugabo we nawe bari kumwe, nawe arazirya,
Aho. Aha nawe agira gute?
Naye akafanya nini?
arazirya.
Aho icara.
Kaa.
Ejo nzakomereza kuri ibintu bitatu.
Kesho nitaendelea kwa mambo haya matatu.
Kureba.
Kuangalia.
Akaga ko kureba.
Hatari ya kuangalia.
Kureba, iyo tuvuye kureba
Tukimaliza kuangalia,
hazaje icyifuzo.
kuna kuja kutamani.
Hava icyifuzo
Na baadaye kutamani kuna kuja kula.
hakaja kurya. Murabyumvise?
Mmesikia?
Kureba, wava kureba ukagira icyifuzo,
Kuangalia na kuna kuja kutamani,
wamara kuva ku cyifuzo ukarya.
na baadaye ya kutamani unakula.
Akaga kakaba karinjiye.
Hatari inaingia hapo.
Ejo nzavuga ibi bintu,
Kesho nitaongea mambo haya, nitayaeleza,
nzabisobanura, maze tuganire kuri aba bantu.
na tuongee kwa watu hawa.
Murebe imbaraga Satani afite, kandi twarahawe Umwuka Wera.
Uone nguvu shetani anazo, na tumepewa Roho Mtakatifu.
Yesu yadusezeranije Umwuka Wera kugira ngo Umwuka Wera azadufashe, azadushoboze kureba, aduhe imbaraga zo gutahura no gusobanukirwa, kandi adushoboze muri bya bindi tureba.
Yesu ametuahidi Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atusaidie, atuwezeshe kuangalia, atupee nguvu za kuelewa na kufafanua, na atuwezeshe kwa yale tunayotazama,
Kuko umwana w'umuntu yaguye kubera kureba, kwa kureba kumwinjiza mu byifuzo, muri bya byifuzo bituma arya, aba yinjije isi, ayinjiza mu kaga.
kwa sababu mwanadamu ameanguka kwa sababu ya kuangalia. Hiyo kuangalia ikamuingiza kwa matamanio, na matamanio hiyo ikamuingiza kwa kifo, na ulimwengu ukaingia kwa hatari.
Umuntu yagize akaga kubera kurya.
Mtu ameingia kwa hatari kwa sababu ya kula.
Imana idufashe, Mwuka Wera abe muri twebwe, adushoboze kumenya kureba, adushoboze, aturinde ibyifuzo,
Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu akae ndani mwetu, atuwezeshe kutizama, atuwezeshe, atulinde matamani, na tujue chakula ili ikuje kuwa Baraka kwetu.
kandi tumenye ibyo kurya kugira ngo bizatugirire umugisha. Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.